Sifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kristo Tumaini letu.
Tumaini letu. Kristo.
Basi leo siku ya Ijumaa, Ijumaa ya kwanza ya mwezi, siku ya moyo mtakatifu wa Yesu, moyo unaowaka mapendo. Na neno mapendo ndio hasa ndio neno ambalo linaelezea kila kitu. Yesu alitupenda upeo akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu na akateseka sana kuonyesha kwamba anatupenda sana, anatupenda jinsi tulivyo. Na huu ni moyo mtakatifu wa Yesu ambao na sisi tukiwa katika njia hii, katika kipindi cha Kwaresma tunataka kujitakatifuza, tusafishe moyo wetu uwe sawa na moyo wa Yesu. Na hilo linaendana na somo la kwanza, Nabii Isaya sura ya 58 aya ya kwanza mpaka aya ya pili, ya tatu mpaka ya sita. Nabii Isaya anasema tena, ni sauti ambayo ni ya Mungu kwa kupitia nabii, anasema piga kelele, piga kelele wala usiache, uwahubirie watu juu ya kosa lao. Kwamba Nabii Isaya alikuwa akiwaangalia watu wanafunga, wanatoa sadaka, wanasali, lakini walikuwa wanapungukiwa kitu. Walikuwa zaidi, walikuwa wanajionyesha wanasali zaidi ya kusali kweli kweli, na walikuwa wanafunga lakini hawafungi kweli kweli. Walikuwa wanatoa sadaka lakini bado wako katika uovu, wako katika dhambi. Na mwishoni Isaya anasema kwa ili mfungo wenu ukamilike, mweke huru mwenzako, hasa wale ambao wafungwa, waweke huru, uwe mtu wa haki, uwapende watu, aliye na njaa mshibishe, msaidie maskini, msaidie yatima, mjane, na hapo nuru yako ndio itaangaza, na Mungu atakuangazia nuru yake baada ya kuwa umemsaidia maskini na umetenda wema kwa ajili na hasa maskini, wagonjwa. Na leo tuna nia ya pekee sana, mzee mgonjwa wa miaka mingi, mzee Severino Kesi yuko hapa kati yetu, amelala kitandani, amekuwa kitandani miaka 25 akiwa anaumwa, lakini kitu kizuri ni kwamba upendo wa familia yake, upendo wa mke wake na watoto, ile faraja na sala alizoombewa na wanamoyo, anajisikia ahueni na anajisikia na nguvu ya kiroho na anajisikia kumwambia Yesu asante siku hii ya leo. Kwa hiyo naye anamtolea Mungu majitoleo yake na sadaka yake tena kutoka kitandani. Tumsifu Yesu Kristo. Huo moyo wa imani tuwe nao, tujifunze. Huyu mzee ana imani kweli kweli na familia ina imani kweli kweli. Siku ya leo ni siku ambapo vilevile tunaomba Mungu atusamehe sisi wote ni wenye dhambi, tujute dhambi zetu tupate kujiweka tayari kwa sadaka takatifu. Na muungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu.
Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba uyasindikize kwa wema wako matendo ya toba tuliyoyaanza, ili mazoezi hayo tunayafanya kwa mwili tuweze kuyatimiza pia
Somo la kitabu cha nabii Isaya. Bwana Mungu asema hivi: piga kelele, usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao. Hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu. Husema, mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Tazama, ninyi mwafunga mpate kushindana na kugongana na kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yenu juu. Je, si siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake. Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana? Je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii? Kufunga, kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira? Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupa nje nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema, mimi hapa. Neno la Bwana. Kiitikio: moyo uliovunjika na kupondeka, Ee Mungu, hutadharau. Maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, na utanijulisha hekima kwa siri. Uitendee mema Sayuni kwa radhi yako, uzijenge kuta za Yerusalemu.
Ndipo utakapopendezwa na dhabihu za haki na sadaka za kuteketezwa na kafara.
Ingekuwa heri leo.
Tupilieni mbali nanyi makosa yenu yote mliyoyakosa. Jifanyieni moyo mpya na roho mpya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo.
Utukufu kwako, Ee Bwana.
Siku ile Yesu alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, wanafunzi wake Yohane wakamwendea wakasema, kwa nini sisi na Mafarisayo tufunga, bali wanafunzi wako hawafungi? Yesu akawaambia, walioalikwa harusini wawezaje kuomboleza muda bwana harusi akiwapo pamoja nao? Lakini siku zinakuja atakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga. Neno la Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Lakini hata sasa.
Ni wao.
Moyo Mtakatifu wa Yesu, ufalme wako ufike. Moyo Mtakatifu wa Yesu, ufalme wako ufike. Tunawashukuru wote waliojitoa na hasa tunamshukuru Severino Kesi, tumshangilie sana. Miaka 25 sio mchezo, na hii ndio hii sadaka yote, haya matoleo yote ni kwa ajili yake. Severino, asante sana. Mungu akupe uhai na wabariki pamoja na yeye Severino. Bwana awe nanyi. Na awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Basi mwende na amani, jiwekeni vipaji pale.
Yeah.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na kwa mafaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, tunakutolea dhabihu ya utii wa Kwaresma. Tunakuomba dhabihu hiyo ifanye nyoyo zetu zikupendeze na kutupatia uwezo wa kujikatalia zaidi bila kusita, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote. E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, wewe ulitaka sisi tukutolee shukrani kwa kujinyima, ili kwa njia hiyo hata sisi wakosefu tuondolewe ukaidi, na kwa kuwapatia chakula wahitaji kufanya waigaji wa ukarimu wako. Kwa hiyo sisi pamoja na umati wa malaika tunakutukuza kwa sauti ya kukusifu tukisema bila mwisho:
Mtakatifu.
Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa Wote tunakuomba vitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kifo chako na kutupoza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, likamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu Petro Francisco na askofu wetu mkuu Yuda Tadei Ruwa'ichi, wasaidizi Elena Chamungu na Stefano Somba na wakulele wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye rehema na Mungu, Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mwenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na kukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe,
ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku,
utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea,
usitutie
katika kishawishi,
lakini utuokoe maovu. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila imani ya kanisa lako. Upende kuijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Tutakiane amani ya Kristo.
Uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana Kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Mwili na damu ya Kristo vinilinde nipate uzima wa milele.
Tuombe. Ee Mungu mwenye huruma, watu wako tunakuomba ili tukisha kutakaswa hatia zote kwa kushiriki mafumbo haya tuweze kuyapokea manufaa ya wema wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Na awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani ya Kristo. Basi kabla tunaenda, kwanza tumshangilie Mungu kwa zawadi ya mgonjwa wetu Severino. Tunamshukuru sana Mungu, mgonjwa miaka 25 na leo ndio anakuja hapa kanisani. Sema asante Yesu, Mungu akupe afya. Na leo kuna mambo mawili ambayo ningependa kutangaza kwamba leo ilitakiwa tuwatembelee wagonjwa, lakini hatutawatembelea kwa sababu jimboni kuna mafungo, kuna mfungo, kuna retreat, tunaenda kwenye sala ya pekee na maombi ya pekee, mkusanyiko wa kipekee. Na vile vile njia ya msalaba itakuwa saa 11. Tutaandaa vituo vya nje, tutaandaa na tunakaribishwa wote. Na mwishoni kwanza kutakuwa na neno, ujumbe wa Kwaresma wa mwaka wa Baraza la Maaskofu, na vile vile sadaka inaenda katika nchi takatifu, inaenda Israeli. Tumsifu Yesu Kristo. Vile vile tunashukuru Tumaini Media ambao wamekuwa na sisi, wamekuwa wakiinjilisha kwa kupitia parokia yetu. Asante sana. Asante sana kwa pamoja. Basi tunawatakia Ijumaa njema. Tutaonana katika njia ya msalaba saa 11. Tumsifu Yesu Kristo.